Wa Mataifa ya usalama barabarani, viongozi wa ngazi mbalimbali nchini wametakiwa kuchukua hatua katika kudhibiti ajali za barabarani ili kuokoa maisha ya wananchi yanayopotea kila kukicha kwa kusababishwa na ajali za barabarani nchini. Wiki ya Umoja wa Mataifa ya usalama barabarani ilianzishwa kupitia azimio la mkutano wa Umoja wa Mataifa Oktoba 2005 ikiwa na lengo la kuboresha usalama barabarani duniani. Azimio hili lilitaka Tume ya Umoja wa Mataifa na Shirika la Afya Duniani, kama tulivyosikia kutoka kwa mwakilishi wa WHO wa programu ya usalama barabarani, kuandaa kwa pamoja wiki hiyo. Kwa mara ya kwanza, wiki ya Umoja wa Mataifa ya usalama barabarani iliadhimishwa mwaka 2007 na ya pili mwaka 2013, ya tatu iliadhimishwa mwaka 2015 na ya nne ilikuwa ni mwaka 2017. Na leo tena tunaanza tuko hapa kwa ajili ya kuanza kuadhimisha maadhimisho haya kwa mara nyingine tena. Na kwa mwaka huu itaadhimishwa kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 12 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2019. Kauli mbiu ya wiki hii ni uongozi mahiri kwa usalama barabarani, paza sauti, okoa maisha. Kauli mbiu hii inaakisi nafasi ya viongozi katika kuleta mabadiliko kwenye eneo la usalama barabarani. Viongozi wako katika makundi mbalimbali, mfano jamii, wazazi, walezi, vyombo vya dini, jumuiya ya Umoja wa Mataifa, makampuni binafsi, bunge, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, serikali za mitaa, serikali kuu. Una wote hao kwa pamoja tunao mchango mkubwa katika kuhakikisha usalama barabarani. Lengo la wiki hii kwa mwaka 2019 ni kuhamasisha umahiri katika eneo la uongozi na maamuzi katika masuala ya usalama barabarani. Lengo pia ni kuwatia moyo viongozi ili wafanye maamuzi kwa kujumuisha wadau wa sekta mbalimbali zinazogusa masuala ya usalama barabarani. Uongozi ya ngumu madereva wa bodaboda, lakini abiria, hiyo ipo kwenye kanuni. Tungetamani tuone sheria nayo ikiakisi jambo hili kwa usahihi. Vile vile kwa kupitia wiki hii tunaiomba serikali kulipa nguvu Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ili liweze kusimamia kikamilifu masuala ya usalama barabarani na kuweka mikakati ya muda mrefu na mfupi ili kupunguza na ikiwezekana kumaliza kabisa ajali za barabarani. Kama tunavyofahamu, baraza letu limekuwa likifanya kazi chini ya sekretarieti ya idara ya usalama barabarani katika jeshi la polisi, lakini tunaomba kwamba iweze kuongezewa nguvu. Baraza limekuwa likifanya kazi nzuri, lakini ikiwa litaongezewa nguvu na kuimarishwa litaweza kufanya kazi nzuri zaidi ili kuweza kupunguza na ikiwezekana kumaliza vifo vinavyotokana na ajali za barabarani na kupunguza majeruhi kwa kiasi kikubwa. Tunaamini kuwa vifo hivi vitapungua endapo kutakuwa na sera na sheria bora za usalama barabarani, na katika hili mwamko wa viongozi unahitajika zaidi. Tunaendelea kuwaomba na kuwasihi viongozi wote watoe elimu na waendelee kutumia vyombo vya habari katika kufikisha ujumbe, maamuzi na matamko yao kuhusu sheria na masuala yote yahusuyo usalama barabarani.